Labda uweze kutuambia ni shilingi ngapi ushawaipokea kwa MCSK, wewe kama binafsi, wewe kama msanii uliwahi register na wao, na ni shilingi ngapi ushawaipokea ambao unaweza ukasema nashukuru MCSK kuna siku ashaifanya jambo?
Yaani kuna mwanzoni hapo mimi nilikuwa napiga hata laki. For real. Mwanzoni hapo nilikuwa napiga hata laki. Wananipea ma ikaanza kushuka ma ikaja mpaka 40,000. Kufika 40,000 ilikuwa mwisho wangu wa kupokea hela. Sasa hivi napokea sijui 1000 mara unakuta 500. Sasa nashindwa, yani hizi pesa ndio MCSK wanatuma. So nikawa nashindwa, yani naweza fanya nini ambapo nifike sehemu kama ile, lakini nikasema jambo la mtu mmoja hauwezi kwenda ukaleta vurugu mahali watu wakakuelewa. Lakini nikiwa na vichwa vya wengi ambao Mombasa pia wanaumizwa na hili jambo, tunaweza kufanya kitu ambacho wengine ambao wako nyuma ambao wamekuja leo hawajakuja leo, lakini ambaye anapokea attention kama hiyo hiyo siku akiliona kwamba tumegoma na tumegoma ukweli, tumelianzisha kipindi hichi kwa saizi na wakati huu, lakini endapo kwamba kesho ama kesho kutwa wataliona sasa hili jambo limekuwa, naona watajiunga wengi sana, wako na shida kama hizo, si hapa tu Mombasa peke yake, hadi Nairobi, Kisumu, wapi wapi, watu wengi sana wanaumia. Mimi si wasanii wengine upatana nao, wasanii wengi sana upatana nao wakawa na shida kama hizo, hata Nairobi wengine wakawa na shida kama hizo na wanaongea tu waziwazi. Nikasema basi nakuta hili jambo ni wasanii wa Mombasa peke yake ndio linawakumba, lakini kumbe pia huku kuna wengine ambao wanalipokea jambo kama hili. Sijataka kuongea mengi, lakini nasema kama kuna siku moja tu itakuja tokea nzuri, basi ikianzishwa kianzilishi ndo leo. Yaani hivi ndo limeanza na litazidi kuenda tu, maana naamini ya kwamba kama hawatatusikia na ubunifu mwingi sana wa kufanya vitu vingi sana ambavyo unaona
Ya, kwa sababu inasemekana wasanii hawaendeshi gari, hawafanyi kazi. Ina maana kuna pesa zao ambazo yani kuna zapotea sehemu nyingine.
Zapotea sehemu nyingine, umenielewa? Sasa wewe unataka uendeshe gari, utaendeshaje gari? Unaona? Mfano, unataka ufanye kitu fulani, lazima ubuni biashara zako zingine ndio ziweze kupeleka huku na huku, uweze kupata vitu vyako vya kila siku vya leo na kesho kujichangia na mambo yako mengine ndio uweze kukipata kile chako ambacho unakihitaji cha kila siku. Umenielewa? Endapo kwamba ni mziki, unaona tunategemea mziki, kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaenda ambavyo haviko sawa, inabidi sio wenyewe tujiandae tu navyo kwa ready kuvifanyia vile vitu ambavyo tunajua ili viweze kukaa sawa. Unaona, maana kwa sababu watu wanavyokwenda sio haki. Unaona, wengine mtu kama ajui, wengine ndio maana nakwambia Punda naweza kuacha tu watu na swali moja tu.
Wengine hawajui mziki.
Punda hajasoma lakini hakosi kazi. Basi Hivyo.
Hakosi kazi. Haya Chiku, kabla hujaenda, tukirudi kwa udaku kidogo, kuna maneno mengi ambayo yalikuwa akitembea sana mtandaoni hivi manyuma kidogo. Oh, pole kama nitakuwa nimekukwaza.
Kukwaza.
Ya, ikasemekana kuwa jamani,
Tajiri ya kwaziki. Yeye anatenda.
Tajiri ya kwaziki.
Kwaziki.
Ikasemekana kuwa CHIKUZEE bana amejichibua. Ehe, wewe hilo ulilisikia?
Leo hii ukiniona nakaa aje?
Uko sawa?
Niko sawa. Boss, nakaa aje mshika kamera? Niko sawa? Unaona na hitilafu yoyote? Unajua mambo ya kawaida hutembea. Naambiwa kama hauna nyota hauwezi semwa, na kama hujui mziki hauwezi semwa, kama wewe si superstar hauwezi semwa, kama wewe hujui kuimba hauwezi semwa, lakini mtu anayesemwa ana kitu. Au sio?
Mtu anayesemwa ana kitu. Ikasemekana kuwa yani wewe pia hutaki kuchukua wasanii wenzako ili muweze kusonga mbele, wewe umeamua tu yani kukaa. Mbona mara wao collabo umejieka kando?
Mimi sijajiweka kando. Kila mmoja na mifumo yake. Umenielewa? Kila mmoja na mifumo yake. Na kama mimi ulinidharau juzi na jana, usinipendekeze leo ni tushirikiane kwa kitu fulani. Maana kuna watu wanaambiana maneno ambayo ni magumu sana. Hata wewe ikiwa attention yako miaka muda mrefu sana, wewe ukianza katika hizi kazi ulianza nani kina nani? CHIKUZEE, si ndio? Na ulikuwa ukinifuata, ukinifanyia vitu nini na nini, wakati huo wewe ulikuwa unafanya tu hata na simu tu, si ndio? Wacha hizi kamera leo uko nazo kubwa kubwa, si ndio? Wakati huo ulikuwa unanifanyia na simu, nakumbuka. Mimi nishawahi kudharau?
Leo hii wewe unaweza kuniambia ni mpaka unaniambia kabisa na kutafuta CHIKUZEE, umekuwa kama vile oili fulani ambayo naipigania lakini iko na pesa nyingi sana. Umenielewa? Ili iweze kunitakasa vizuri, au sio?
Lazima.
Unanitafuta kama bao la ushindi, lakini ndo ninakwambia mi napatikana. Leo hii umenipata, una furaha, una nini na nini, unajua CHIKUZEE ni mtu ambaye ana madharau. CHIKUZEE ni mtu ambaye ninaishi naye muda mrefu. Wewe anaweza kuchukulia CHIKUZEE labda alikuwa anakutaka, ama CHIKUZEE labda ilikuwa kuna hivi na hivi, wewe na CHIKUZEE kwa si CHIKUZEE ndo tunamuelewa vizuri. Kuna urafiki wa kila aina, huwezi kuwa na rafiki wa kiume peke yake, hata wa kike pia unaweza kuwa nao na wengi, na mambo mengi yakaendelea kiaina. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinakutisha kunitafuta mimi kufanya kitu. Wajua mengi ya mtu anayesemwa ana kitu, na kama wewe uongelei au utafutu, wewe hauna kitu. Umenielewa? Lakini ukiniona najificha ficha sana, najua watu wananitafuta kwa sababu gani. Kuna wengine wanakutafuta wakutumie, kuna wengine wanakutafuta, unaona, wana habari zao tu ndogo ndogo za kitani. Kuna wengine wanakutafuta waje tu wakuone, waanze kupiga mdomo wao ambao wakipuze, alafu maneno mengine ya kifoolish mimi wanaweka kando kwa marafiki.
Si ndio?
Umenielewa? Mimi na focus na kile kitu ambacho nakijua. Kama najua mziki, basi mimi nitakuwa na train mziki 24/7.
Fanya.
Hata ukiniashia manini, ma website, kila kitu kwangu ndani utanikuta mi overtraining each every time.
Wow.
Umenielewa? Kwa sababu ni vitu ambavyo nimeishi navyo muda mrefu sana. So napenda sana mziki na nitazidi kufanya mziki kwa sababu it's my passion. Umeelewa? Hicho ndo kitu ambacho kimenikaa katika nafsi yangu na ndio maisha yangu.
Tukimalizia uchokozi kidogo, watu wamekuwa wakisubiria sana ngoma uweze kutoa na Susumila, manake ngoma itambae.
Kawaida.
Yani wewe umefanya kazi mzuri sana na Susu na watu wamekuwa wakitarajia sana yani uweze kutoa ngoma na yeye.
Naam.
Ni kipi bro ambacho ni mwezi mkasuluhisha mkafanya ngoma pamoja tena mkafanya vitu ziwe sawa?
Kusuluhisha, kabla uende mbali, kusuluhisha tushasuluhisha.
Ehe, mshasuluhisha.
Umeona?
Ehe.
Na labda nikwambie kwamba nuru ziko kila mahali. Nadhani hao wote waliokutana nao ni wasanii. Mbona kwa nini yeye asiitishe collabo kwingine? Kila mara watu wanapigania collabo na CHIKUZEE. What's going on?
Si because you guys ngoma yenye mlifanya na yeye ili trend sana na inaimbwa mpaka saa hii.
Basi kuna wengine hapa, kuna wasanii wengine hapa, wapo wengi tu. Kina Siniu, anaitwaje yule nini? Kidi, unaona?
Ni
Haya. Wengi basi Sparkles, umenielewa?
wako Chiku, lakini sasa wewe na Susu kuna vibe fulani hivi wapwani wanasubiria.
Kwani nauliza, tulioana kuna ndoa? Na ni ndoa gani hiyo ambayo haiwezi ongelewa ikapigwa marufuku na serikali ikaisha? Jamani, mimi naweza sema kwamba kuna mahali ufika. Mimi sema usaidia kwa wakati. Unaona? Na pia mimi nina matarajio yangu makubwa tu. Na msinione hivi. Ukaniona labda Chiku kwa nini amenyamaza au whatever nini na nini. Si kama juzi tu nimetoa ngoma yangu ya Zimbwela mpya, umeona video iko katika CHIKUZEE Music YouTube, watu wanaweza kuingia wakasubscribe, wakaangalia, wakashare, umeona? Hiyo pia ni nzuri, the same same. For all, mimi ni mtu ambaye pia mimi nataka vile vile ambavyo nimekaa nchi za nje nikaangalia venye kunavyoenda na nini na nini. Sasa hivi nataka kurudi nchi za nje, nikienda nikifanya hizo kolabo zangu nilizoziekea vigingi mwanzoni, sasa hivi nazirudia na sina muda mrefu. Kile ninachokipanga mimi mtakiona tu kabisa.
Au sio? Nairobi ukaenda ukarudi ukawaka kweli jamani, kila sehemu ukitembea ni Chiku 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 Chiku. Kunaendaje baba huko nako?
Kama kawaida, kama kawaida.
Watu wakasema oh, jamani ashakuwa Mkristo huyu.
Ndio nakwambia kama kawaida, nilikwambia hapo mwanzoni kwamba nilitangulia kukuambia kwamba kinachosemwa kina kitu.
Chiku.
Unaona? Nikatanguliza kukuambia kwamba punda hajasoma lakini hakosi Sasa ukiona kwamba punda hakosi kazi, na mimi nitakosaje kusemwa like ile star nilionayo hadi sasa hivi.
Hakosi kazi.
Wafikiria wewe mwenyewe ukivuta time hapo nyuma kabla nadhani hata wewe mwenyewe bado ulikuwa unakipekua kitabu cha masomo yako fulani, umenikuta mimi tayari ilikuwa nishaanza kuimba, unaona, kimanejia na watu fulani lakini bidii yangu hadi sasa hivi, wewe chochote nitakachokifanya bado nasema CHIKUZEE it's a big guy. Hadi leo bado nasema CHIKUZEE it's a big guy. Mpaka leo hii unavyonichukulia leo, umeniona haraka upesi, unasema sio, huwezi kuponyoka kabla yale yangu ya moyoni sijakupa, hatujaongea, kwa sababu kitu kama hicho.
Hatujaongea.
So siwezi kwamba nitakutupa, nitakuangusha, maana kwa sababu najua kwamba huyu ni wangu wa kitambo ambao tulikuwa tukifanya hizi kutokea naanza hadi leo amekuwa. So kumaanisha kwamba tunapoteleana, lakini kila moja kuna vitu vikubwa ambavyo anafanya, anatarajia kumuona mwenzake somewhere.
Anafanya.
Unaona?
Siku ya kesho ama kesho kutwa. Watu hawatarajii kifo.
Lakini beef na Susumila imeisha,
Ailiisha kitambo. Hiyo mambo sasa hivi watu wanapiga fry.
si ndio?
Yaani hata mlenda tunachemsha, tunakaranga, tunakula. Unakuta?
Ambia mashabiki wako kitu jamani, na ule dem pia alikupenda sana, sijui kama unajibu kwake. Jamani, Chiku utaoa wanawake hapa nje.
Amna.
Eh,
Mimi nasema kwamba the way ninapozidi kuzeeka, masharapa yanavyokuja ndo ninazidi kuwa handsome zaidi.
eh,
So ninachokwambia kwamba usijali, mimi ni mtu ambaye tayari nasema kwamba matumizi ya ndani na mama ndani yupo ndani, au sio?
eh, eh, eh,
Lakini sijakataa kwamba wewe msikilizaji unayeniangalia, unayenisoma vizuri, au sio?
eh, mhm,
Mambo makubwa yapo.
au sio?
Alafu mimi ninachokuambia kwamba ikiwa unanifuatilia, ingia katika mitandao yangu, au sio?
Mm, yeah, mm, yeah, mm, mhm, mm, mhm,
Facebook, au sio? Chikuku Chikuzee, nifuate kwenye page, au sio? Chikuzee Kenya, au sio? Nifuate katika Instagram Chikuzee Kenya, au sio?
mm,
Nifuate katika TikTok Chikuzee 1, au sio?
mm,
Nifuate katika mitandao mingine yote, YouTube channel yangu Chikuzee Music, au sio?
mhm, mhm.
Ingia pale, subscribe, share, angalia mziki, alafu nishatoa mziki mkubwa hapo unaitwa Zimbwela, yaani amapiano.
Support. Mhm. Yes. Jamani, mimi nitaiweka hapo, nitaiweka link hapo Zimbwela jamani, ngoma tamu sana, ngoma yani imeenda shule.
Kabisa juu.
Kwa hivyo jamani, pale kwenye TikTok wadau, nendeni mkafanye nini, tusaidiane hapo chini, si ndio Chiku?
Why?
Shukran sana bro. Thank you so much guys.